MCL Digital.
Okay, karibu katika MCL Extra. Leo ni Jumaa nyingine nzuri murwa, nipo na mrembo Malkia Karen. Karibu sana katika studio za MCL.
Asante sana sana sana.
Umeionaje kwanza?
Leo nimefurahi. Unajua hii ni mara yangu ya kwanza eh?
Okay.
Yeah, kwa hiyo nimeenjoy, nimefurahi, nimepata company ya watu, wamenipokea vizuri sana.
Karibu sana. Una muda gani sasa kwenye music, Karen?
Nimeanza mwaka 2018 mwanzoni Januari, ndio nilitoa ngoma yangu ya kwanza na mpaka sasa hivi nina ngoma hii ya mwisho ya Tabu ni ya 6.
Tabu.
Yes.
Kwa nini Tabu?
Okay. Ni ya mapenzi of course, ni mapenzi ambayo labda namuwaza mwenza wangu siku asipokuwepo inakuwaje, kwa hiyo nitaumia, nitapata tabu.
Okay.
Yeah.
Ngoma ya Washa uliiandika mwenyewe?
Hapana, hapana. Hakuna nyimbo yoyote ambayo iko officially released by me ikawa imeandikwa na mimi pia.
Okay.
Yeah.
Okay. Kwa nini Washa ikuwe na maana gani labda?
Washa ilikuwa ngoma ya mahadhi ya mapenzi. Kwa hiyo nilikuwa namwimbia mpenzi wangu hususani watu wanaofunga ndoa, mtu ambaye yuko na mpenzi wake wana chemistry nzuri. Yeah. Kwa hiyo ilikuwa nyimbo ya kuashiria mapenzi ambayo yapo between two people.
Ya, ile neno washa kwa maana ulikuwa unakusudia kwamba penzi lilikuwa.
Yaani azidi kuliwashia moto liwe la moto zaidi na zaidi. Ile lisilipuke sasa.
Okay. Nani aliandika hii?
Hii aliandika kijana anaitwa Logic na nimefanya naye kazi nyingi sana.
Ndio.
Ameandika nyimbo yangu ya pili pia ya Lawama. Na ameandika nyimbo yangu ya tatu, ya nne ambayo inaitwa Shada. Kwa ni mtu ambaye nimefanya naye kazi nyingi, nyingine pia bado hazijasikika.
Msanii akisema ana kipaji alafu akawa anaandikiwa nyimbo nyingi, kipaji chake inakuwa kiko wapi?
Kipaji chake kinakuwa kwenye kuvaa uhusika kwanza.
Okay.
Yes, kwa sababu ni sawasawa na mwigizaji ambaye anapewa script kwamba vaa hii, yani tunakupa hii script na unavyoigiza mpaka mtu kama una roho mbaya mpaka mtu akikuona barabarani akutemee mate. Hapo ndo unakuwa umeweza kuvaa uhusika, na kisanaa lazima msanii ajue kuvaa uhusika wake.
Okay.
Yeah, lakini vitu vingine vinakuja hivi kiprofessional, ujue kucheza na sauti, ujue ubunifu ambao labda mwandishi ameupita, lakini wewe unaweza ukaunogesha zaidi ule utamu wako na vitu kama hivyo.
Kwa nini huandiki mwenyewe? Hujiamini au
Okay, nimeshaandika lakini ngoma ambazo nimeziandika bado hazijatoka unfortunately, lakini pia sidhani mimi kama ni mwandishi mzuri, niko competent hivyo kama ambavyo waandishi wapo.
yani kwa nini yani unajishusha mwenyewe wakati kama sisi tunakusikia, okay, umepita katika ngoma nyingi nzuri zimefanya vizuri, alafu bado unakuwa hujiamini katika kusimama mwenyewe kuandika?
Kwa sababu sio kama sijiamini, naamini katika kitu kizuri. Yeah, kwa hiyo alafu hususan ninapokuwa nafanya kazi huwa siamui kwamba leo natoa kazi hii, kesho nataka nitoe ngoma hii. Kuna watu ambao huwa wako nyuma yangu kwa ajili ya kunisupport na kunipush ili kuweza kutoa kazi nzuri. Kwa hiyo wao ndo wanachagua sasa kwamba hii hapa ndo ngoma ya kutoka kwa sasa hivi, hii ni nzuri.
Okay.
Kwa hiyo za kwangu mimi hazijawahi kuchaguliwa sasa. Hii hapo ndo ubaya unapokuja, yeah.
Okay. Unawashauri nini wasanii ambao wengi wanaandikiwa alafu hawataki kusema kwamba wameandikiwa, mpaka labda wasanii yule mwandishi akacomplain katika media?
Okay. Mimi naweza nikasema kuandikiwa sio kitu kibaya kabisa. Rihanna mwenyewe anaandikiwa ngoma japokuwa yuko very successful. Kwa hiyo yeah, kwenye industry ni vitu ambavyo vya kutegemeana, alafu ni kugaiana majukumu ili mwisho wa siku kitu kiwe kizuri.
True.
Unaona? Ukienda tuseme labda kwenye mashirika ya umeme kuna operational manager, kuna mpaka yule mfanyakazi wa mwisho, yule civil engineering wa mwisho yule ambaye yeye ndo anapanda kwenye nguzo. Kwa lakini kila mtu ana jukumu lake, huwezi ukafanya kila kitu peke yako.
Okay. Karen ni binti mrembo mzuri, anakula, anashiba, anapendeza, anapost picha katika social media, watu wanamtolea macho. Sasa hivi Karen anamilikiwa na nani
Kumilikiwa sina management.
katika mahusiano?
Mahusiano. Sasa hivi sina mahusiano yoyote kiukweli. Sisemi ili kwamba ni nahitaji watu ili waje waanze kujitokeza, hapana. Siko kwenye mahusiano na sijajitazamia kwa sasa hivi Kwa picha ya kuwa katika mahusiano, kwa sababu nimeshajiingiza kwenye masuala ya spotlight, public figure, mng'ao, Waswahili tunasema kwamba yule ni rahisi, yani yule ni rahisi kuonekana, unajua tayari vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo siamini sana katika kukutana na mtu ambaye anaweza akawa mtu wako wa karibu ambaye unaweza ukaamka naye asubuhi na ukalala mwisho, yani mpaka usiku unafika, yani mtu wa mwisho kuongea naye. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kidogo vinahitaji mazoea ambayo sio ya kawaida, na ukishakuwa msanii huwezi ukawa na mazoea ya kila mtu, kwamba unaanza kupick sasa, huyu anafaa umjaribu mwezi, huyu umjaribu mwezi. Kwa hiyo inshallah atakapokuja basi Mungu na mimi atakuwa
So, okay, unadhani atakayekuja kwa muda kipindi gani ndo atakuwa sahihi? Kwa sababu kwa sasa unasema hapana uhitaji. Labda akija kwa sasa huenda ndo akawa sahihi.
yeah, huenda ndo akawa sahihi kweli. Sidhani kama labda niliongea vibaya, lakini sidhani kama mapenzi yana muda sahihi pia. So atakapojitokeza kwa muda wowote, kama nikiona ndo huyo,
Ni leo, ni kesho.
si hata sasa hivi ninapotoka hapo nje huo mlango, kama atakuwa ni yeye basi ni yeye.
Hata vigezo
Vigezo si mi siko selective sana.
sio vile alivyotoa baba.
Hapana. Hapana,
Vile tuvifanye, tuvipuuzie au tuviweke pembeni.
hapana, sijavipinga. Yale ni opinion zake ambazo yeye ameziona, lakini sasa kwa upande wangu mimi, kwa sababu sijapata, yani sijui nisemeje, sijapata wala sijakuwa katika mahusiano. Kwa yoyote yule ambaye atakuja, mradi nimempenda, basi sitakuwa na budi kuwa naye na wala sitakuwa na budi kumpeleka kwa wazazi wangu, na wao hawawezi kuacha kumsupport na kunisupport mimi na mahusiano yangu.
Okay. Kwa experience yako wewe ni binti, kwamba unadhani mwanamke anaweza kuvumilia muda gani bila kutana na mwanaume?
Mwanamke anaweza akakaa hata mwaka.
Mwaka.
Mimi naongea hususan kwa experience.
Kwa experience, baada ya mwaka hapo tena hawezi kuvumilia.
Yeah. Sasa sijui kwa sababu mwenyewe kabla, yani baada ya muda huo sijawahi
Au wewe unavumilia mwaka tu basi.
ilishanitokea.
Ukavumilia mwaka. Unadhani unaweza kuvumilia tena mwaka?
Yes.
Kweli?
Yeah.
Una 100% zigawe, nani amechangia katika asilimia ngapi amechangia baba, asilimia ngapi amechangia Lady Jaydee katika music wako? Una 100%, hebu zigawe hizi.
80% ni mimi mwenyewe kwanza. Kwa hiyo 20% watu wote hapo wanagawana, familia, ndugu, marafiki, wote.
Wape sasa. Tumpe Lady Jaydee, tumpe Gardner.
Ndo nimeweka familia, ndugu, marafiki, supporters, fans.
Okay, ndugu, supporter, fans tunawapa 10.
Wote wanafall, yani wote wanafall kwenye 20.
Imebaki 10. Bwana amekimbia swali langu. Ni MCL EXTRA, tuko na Malkia Karen.
No problem.
Kuna wimbo ulishirikishwa na Fobi unaitwa Kitanda. Ulimuomba, alikuomba?
Okay, Fobi nakumbuka nilimpata mwaka 2018 nikiwa nimeshatoa ngoma yangu ya kwanza. Kwa sababu ni mmoja kati ya waandishi ambao kiukweli nawakubali sana. Sio waandishi tu, hata wanamuziki. Kwa hiyo nikamtafuta nikamwambia nataka ngoma. Kwa hiyo tukaweza kuonana studio kwa C9, akaniandikia ngoma nzuri tu, lakini pia naye akanisikilizisha kati ya ngoma zake ambazo angependa mimi niwepo. So kiukweli nilifurahi kuwepo kwenye ile ngoma na nilijibu in a very positive way na nikaifanya.
Haikukutisha alivyokuambia kwamba nyimbo inaitwa Kitanda?
Sasa wakati tuko studio kikawaida nyimbo inakuwaga haina jina. Yaani mnaweza mkawa mmekamilisha kila kitu mpaka mnaenda kushoot lakini hamjui jina wimbo unaitwa vipi. Kwa hiyo jina ni kitu ambacho huwaga kinasahaulika sana mara nyingi. Sasa ikishafika mwishoni ndo mtu anasema sasa hii tuiteje, tunaandika jina gani hapa?
Okay.
Ndo mtu anakuja sana jina ambalo labda ndo ataliwaza pale sasa hivi.
Nani ametoa sasa idea ya jina lile?
Mwenye nyimbo mwenyewe Fobi, kwa sababu aliandika nyimbo nzima. Nadhani hata kwenye mambo ya options za kuchagua jina ilikuwa ni wao yeye mwenyewe na wasimamizi wake labda, lakini mimi sikuhusika.
Ulilichukuliaje baada ya Fobe kwambia bwana mimi nafikiria kwamba tuite kitanda hii?
Okay. Ngoma tayari ilikuwa ni nzuri na mimi niliipenda. Kwa hiyo hata ingeitwa title haina jina, bado ingependwa.
Okay.
Tena ingependwa zaidi na zaidi.
Okay. Unakumbuka kidogo labda mistari yake mmoja miwili?
Okay. Na nikulazimishe kubaki we ni nani, hebu kwenda huko. Mtu mwenyewe huna hata kitu ndani, unachotegemea kitanda,
Yes. Labda mtazamaji ataka kufahamu kwamba ulikuwa unamsema anategemea kitanda.
kitanda. Si sasa si wale wanaume ambao yaani mwisho wa siku anaweza asije na kitu lakini akawaza, lakini hata nisipoenda na kitu kitanda changu kipo tu. Sio kwamba nisipoenda na hela ya chakula na kitanda chenyewe kinapungua kule ndani. Unajua yani kwamba na ile mentality ya kwamba sina kitu chochote lakini da kwangu mimi ninapo nikirudi nitalala tu.
Kitanda. Kwa maana wewe uko unamsema kwamba wewe una kitu chochote unategemea ni kitanda chako tu.
Yeah. Yani kitanda ni picha tu ya jina la wimbo ambao nimechukuliwa, lakini kitanda kinaweza kikachukua picha hata labda una kwako tu ndo unapopategemea, una vitu kama hivyo, yeah.
Okay. Kuna show ya Nandy, kuna show ya Ruby wakati mmoja. Utaenda show ya nani?
Kiukweli nitaangalia na maslahi ambayo mimi nitakayoyapata.
Huna maslahi yani una option kwamba unatamani kwenda club siku hiyo, kuna show ya Ruby, Nandy.
Sio ya mimi kuperform.
Sio wewe kuperform.
Zote zikatokea kwa wakati mmoja.
Kwa muda mmoja.
Nitaangalia kwa ipi ambayo labda nitapendezwa nayo zaidi kwa wakati huo.
Ndio hapo.
Usikute labda na ndo mmoja wao ana hit song ambayo kipindi hicho ndo imevuma sana. Kwa hiyo lazima nitaenda kati ya hizo.
Kwa utafuata
Lakini kama kutakuwa na maslahi ya mimi nahitajika kuwepo, kwa sababu kwa msanii kuwepo kwenye show yoyote tayari ni special appearance hiyo. Kwa hiyo nitaangalia hata na mimi kimziki nitafaidika vipi ili niweze kwenda.
una collab na wanamuziki wa kike?
Naitamani sana na mwaka huu niliapa nikasema lazima iwepo.
Nani unatamani kufanya naye?
Tutaisikia. Sasa nitaharibu surprise bro jamani.
Unatamani tu. Tamani tu, yani hujaniambia kwamba na fulani.
Sitamani. Okay, natamani lakini pia huenda kuna zingine zimeshafanyika. Kwa hiyo zitasikika.
Okay.
Yeah.
Mbali nao uliofanya nao.
Yeah.
Wewe mwenyewe labda unatamani kwamba nifanye na fulani bwana.
Hakuna ambaye nimemtamani nikashindwa kumapproach kumwambia na akashindwa kukubali.
Okay.
Yeah.
Okay, wakati Diamond anakuposti kwamba wewe utakuwepo miongoni mwa watu wa kwenda kusherehekea Kigoma, labda Gardner alikushauri nini?
Hakuna mzazi ambaye hapendi mtoto wake akue. Mimi ni msanii ambaye ni mchanga na platform kama zile zikitokea na nikaona kwangu ni fursa, huwa sionagi tabu kwenda. Juzi pia nimetoka kwenye show ya tour ya Lady Jaydee ya miaka yake 20. Wale ni watu ambao tayari ni ma legend, watu ambao wanaangaliwa sana, watu ambao wana mafan base yao makubwa tu, unaona. Kwa hiyo kuna vitu viwili vitatu unaviokota pale, ikiwemo mashabiki, ikiwemo experience ya kumuona kama huyu msanii ni mkubwa. Kuna siku labda nitakuja nitatamani kuwa kama yeye, lakini yeye anafanyaje show zake. Kwa hiyo unajifunza vitu vingi sana. So platform kama zile mi kwangu huwa haziniletei matatizo yoyote na media yoyote ile.
Okay.
Yes.
Kitu gani ambacho ukikikumbuka huwa unacheka, unafurahi, yani unatamani kwani kisingetokea sasa hivi?
Kitu gani?
Labda ni swali tuliweke pending, ambacho unakikumbuka huwa unatamani kingefutika, kisingekuwepo katika maisha, kisingekuwepo katika sehemu ya maisha yako.
Katika sehemu ya maisha yangu. Nacho kweli.
Okay, mtu akikwambia, akisema fulani hajitambui au jitambue, huwa anakusudia kitu gani?
Mtu akisema fulani hajitambui ama jitambue wewe, kwamba amka, labda hichi kitu unachokifanya sio kizuri, kwa nini huoni mbele zaidi ya hapa? Unaona step 5 kutokea hapa, kwa nini usione labda consequences ambazo zitatokea baada ya wewe kufanya hichi kitu? Kwa hiyo hebu jitambue basi, alafu unampiga na kakofi kidogo pa.
Ili ajitambue.
Anaamka make yuko usingizini.
Okay. Unatamani kudate na mwanamume kutoka Tanzania hapa hapa au nje ya Tanzania?
Ah, mi Tanzania.
Kwani wanaume wa Tanzania wana nini kikubwa kinachokuvutia?
Ah, kwa sababu nadhani pia sijaanza kuwa na safari. Sijakuwa na safari nyingi za kuonana na wanaume wengine ukiachana labda na wanaume ambao nimewazoea. So kwa jinsi ambavyo mimi naishi nao, nadhani Watanzania ni wakarimu. Kwa hiyo labda nikianza safari zangu za huko nitakuwa na interest na watu aina nyingine kwa sababu nimekutana nao in person. Wengine hawa kwa wazungu mimi naona kwenye movie tu.
Producer gani ambaye hujafanya naye kazi unatamani kufanya naye kazi?
Ah, namtamani sana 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 Master J.
Why? Kwa nini Master J?
Kwa sababu ni moja kati ya maproducers ambao nilivyokuwa mdogo nilikuwa nikiwaona wakifanya kazi. Kuna kina Master J, kuna kina Bakunde, kuna kina Bizman, kuna kina P-Funk. Yaani wale ma legendary wale ambao wana muziki fulani hivi ambao watu wakianza kusikiza nyimbo zao. Yaani kuna nyimbo ambazo ziliproduziwa miaka ile pale watu wakizisikiliza, kina Geto Langu. So unajua yaani ukisikiza unasikia ule muziki fulani wa kienzi zangu kabisa. Kwa hiyo yeah, natamani sana kufanya kazi na maproducer kama hao, hususan Master J.
Okay, ma video directors.
Video directors. Mi huwa sichaguagi director. Naamini kwamba ngoma sometimes inaweza ikawa ina video sio nzuri sana, lakini bado ikaweza kupendwa ikaenda. Japokuwa ubunifu pia ni kitu kikubwa sana. So madirector wote ambao wanafanya kazi nzuri, mimi kiukweli nawategemea na nawapenda sana.
Hii ni MCL EXTRA. Tukutane tena wakati na muda kama huu na kutakia siku njema. Usisahau kusubscribe MCL Digital. Vile vile tembelea platform zetu social media zote, Instagram, Facebook pamoja na Twitter.
Subscribe MCL Digital.